Mheshimiwa Susan Peter Masele.
Anauliza, je, ni kwa nini serikali imenyang'anya ajira vijana waliokuwa wamejiajiri kwenye machimbo Ishokulahela? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri wa Nishati na Madini, Dr. Kalemani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Suzana Peter Masele, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wachimbaji wadogo waliokuwa wanachimba Ishokela Hela hawakuwa na leseni ya uchimbaji, bali walikuwa wanachimba katika eneo la utafiti la leseni ya kampuni ya Carton Kitongo Tanzania Limited. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata hivyo, mwaka 2014 serikali ilifanya mazungumzo na kampuni hiyo na kuwapatia wachimbaji wadogo hao leseni mbili za uchimbaji zenye jumla ya hekta 20. Lakini hata hivyo, wananchi hao waliweza kuunda kampuni yao inaitwa Isinka Federation Miners Company Corporation Limited. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2015 kikundi kiliamua kubadilisha leseni zake mbili za uchimbaji mdogo na kuzifanya kuwa leseni moja ya mgodi wa uchimbaji wa kati, lakini chini ya kampuni yao ya Isinka Federation Miners Corporation Limited. Mheshimiwa Mwenyekiti, umiliki wa leseni hizo haujabadilishwa hadi leo, upo chini ya umiliki wa wachimbaji wadogo hao. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi 2017 mgodi ulikuwa umeshakusanya tani 35,000 za mbare, yani ores, kwa ajili ya ubia wa kampuni ya Busora Mining pamoja na wachimbaji hao, na waliweza kutoa sasa fursa za ajira 164 za moja kwa moja.
Na Susan.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nitauliza maswali ya nyongeza kwa niaba ya Suala Masele mawili. La kwanza, kutokana na majibu ya naibu waziri kuwa wachimbaji hao wadogo walipata leseni, je, serikali inatoa kauli gani juu ya jeshi la polisi lililotumia nguvu kupiga mabomu wachimbaji hao wadogo na kuwanyanyasa wenyewe na familia zao na kufanyiwa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia wanawake na watoto? B. Je, naibu waziri yupo tayari kuongozana na Mheshimiwa Suzana Masele kwenda eneo hilo kuongea na wananchi hao dhidi ya vitendo walivyofanyiwa na jeshi la polisi kuwa hawakufanyiwa kiusahihi kwa sababu walikuwa na leseni?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. La kwanza, nianze na swala la pili. Mheshimiwa Mwenyekiti, niko tayari kufuatana na Mheshimiwa Susan, na kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, kama itapendeza basi itafuatana naye nitembelee maeneo yale. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na wachimbaji hao kupigwa mabomu pamoja na kufanyiwa harassment ni swala ambalo natakiwa litazame kwa kina sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, unaweza usiwe na jibu la moja kwa moja, lakini ninachoweza kusema ni kwamba pale inapotokea kwamba kunakuwa na vurugu katika maeneo ya uchimbaji, kazi ya jeshi la polisi ni kutuliza ghasia ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani na utulivu katika maeneo yale. Inawezekana lifanyika katika hatua hiyo, lakini Mheshimiwa mbunge, tutakaa pamoja tuone ni hatua gani zilichukuliwa ili tushirikiane na wenzetu wa mambo ya ndani tuone nini la kufanya zaidi.
Mheshimiwa Rhoda Kuchele, Mheshimiwa Msabaha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nataka niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wachimbaji wadogo wadogo walioko katika mkoa wa Katavi, hususan katika machimbo ya Ibindi na Kapanda, vijana hawa wamekuwa na changamoto kubwa nyingi mno, ikiwepo gharama kubwa ya kukata leseni za uchimbaji, lakini pia gharama kubwa ya madawa ya kusafishia dhahabu wanazopata. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha sasa inawasaidia hawa vijana wanapunguziwa gharama hizi ambazo ni kero, lakini pia gharama za umeme pia zimekuwa ziko juu. Sasa tamko la serikali linasema nini ili kuwasaidia vijana pia wapate mikopo ili wajiendeleze kiuchumi na wapate kipato?
Mheshimiwa Waziri, wewe mtaalamu lijibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. La kwanza, ni kweli kabisa maeneo ya uchimbaji maarufu sana kwa maeneo ya Mpanda ni pamoja na Ibindi, Kapanda pamoja na Dilifu. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa mbunge, nikuhakikishie tu kwamba hatua ambazo serikali imefanya, la kwanza kabisa ni kurasimisha hayo maeneo ambayo nimeyataja kwa maeneo maalum kwa ajili ya wachimbaji wadogo.
Na wapo wachimbaji wadogo wazuri sana kwenye eneo lako, ikiwemo pamoja na Mheshimiwa Kapufi. Lakini Mheshimiwa mbunge, la pili ni kwamba mkakati ambao tunafanya.
Swali moja tunajibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini niseme tu tumetoa ruzuku mwaka juzi kwa wachimbaji wa Ibindi na Kapanda, na bado tunawapatia elimu na uwezeshaji kwa ajili ya uchimbaji mzuri wa wachimbaji wadogo.
Asante Mheshimiwa Msabaha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi naomba kumuuliza naibu waziri swala dogo la nyongeza. Kwa kuwa kuna migodi ambayo inakuwa imeshafungwa migodi hii na inakuwa si salama kwa wachimbaji wadogo wadogo, na hao wachimbaji wadogo wadogo wamekuwa wakikiuka sheria na kuvamia migodi hii na kuhatarisha maisha yao. Je, serikali ina mikakati gani kuhakikisha uvamizi huu wa wachimbaji wadogo wadogo unakwisha na kuchukuliwa hatua za kisheria?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu swali moja la Mheshimiwa Mariam kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, kwa mujibu wa sheria ya madini ya 2010 hairuhusiwi uchimbaji wowote kufanya bila leseni, na kwa hivyo uvamizi kwa hali ya kawaida hauruhusiwi. Lakini hata hivyo, yako mazingira ambavyo wananchi wamekuwa wakivamia maeneo na hasa ambao wao wameanza kuchimba mapema. Utaratibu na mkakati wa serikali kwanza ni kufanya mazungumzo na hao wachimbaji wadogo kuwaelewesha, lakini hata wale wenye maleseni ambao wameyashikilia bila kuyaendeleza nao kuzungumza nao. Hatua tulichofanya sasa, maeneo ambayo yanachukuliwa na watafiti bila kuendeleza, serikali inayachukua na kuwagawia wachimbaji maalum wadogo kwa utaratibu wa kisheria, ili kufanya sasa uchimbaji huu wa manufaa kwa wachimbaji wadogo pamoja na wachimbaji wakubwa.
Asante Mheshimiwa Profesa Norman Adamson, swali lako tuliruka hili.
Anauliza, utafiti uliofanywa na serikali unaonyesha kuwa mto Lumakali unaozalisha maji katika wilaya ya Makete unaweza kuzalisha megawati 640. Ni lini ujenzi wa bwawa utaanza? Naibu Waziri wa Nishati na Madini Dr. Kalemani anajibu.
Waziri wa Nishati na Madini, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Profesa Norman Abramson Sigara King, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, upembuzi yakinifu uliofanyika mwaka 2012 kupitia shirika la umeme Tanzania TANESCO ulibainisha kuwepo uwezekano wa kuzalisha umeme wa nguvu za maji wa megawati 222 katika eneo la Mwakauta kwenye maporomoko ya mto Rumakali. Juhudi mbalimbali zimefanywa na serikali ikiwemo kuingia mikataba mbalimbali ya makubaliano ya awali ya mradi huo, na ambayo ilifanyika ni pamoja na JCS ya Urusi pamoja na kampuni ya China. Kampuni hizo hazikuweza kutekeleza mradi huo kutokana na gharama kuwa kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea sasa na taratibu za kumpata mshauri mwelekezi kwa ajili ya kuandaa makabrasha ya zabuni kwa ajili ya kumpata mbia wa ujenzi wa mradi huo. Kazi ya kumpata mbia itakamilika mwezi Juni mwaka huu 2017 na ujenzi wa mradi unatarajiwa kuanza mwaka 2019 na utakamilika mwaka 2026. Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama za mradi huu ni dola za Marekani milioni 936.
Mheshimiwa Profesa.
Ninashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa maswali yanayotoa matumaini ya naibu waziri. Maswali madogo ya nyongeza. Kwa kuwa mradi huu ulitegemewa kuzalisha umeme na wananchi wote wa Tanzania kunufaika, ni lini sasa serikali itapeleka umeme kwenye vijiji 76 ambavyo havina umeme wilaya Makete? Swali B, ni lini serikali itakamilisha upelekaji wa umeme kwenye vitongoji ambavyo havikupata umeme awamu ya kwanza ya REA?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nishati na Madini napenda kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Msigara King, mbunge wa Makete kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Profesa anavyotupa ushirikiano katika jimbo lake, na nikuhakikishia awali ya yote vijiji vyako 76 vitapata umeme kwenye awamu ya tatu inayoanza hivi REA. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lini sasa itapelekewa umeme vijiji vyote na vitongoji vyote na taasisi zote? Katika majibu yetu ya kila siku tumekuwa tukisema mradi wa REA awamu ya tatu umeanza tangu mwezi Machi mwaka huu, na vijiji vyote vilivyosalia pamoja na vya Mheshimiwa King vya Makete pamoja na maeneo mengine vitapelekewa umeme sasa kati ya mwaka huu 2017 hadi 2020. Kwa Mheshimiwa Profesa, vijiji vyako vyote vitapata umeme. Natambua sana kata za Mang'oto, lakini Lupende, Makambata pamoja na maeneo mengine ambayo unataja pamoja na Mabacha vitapata umeme kwenye awamu hii.
Lakini vitongoji na taasisi zako za umma Mheshimiwa Profesa vitapatiwa umeme, na mradi huu ni mmoja umeshaanza. Tumezindua kwa mkoa wa Iringa na Njombe kwa Mheshimiwa mbunge wa Kilolo, na kwako wameshaanza. Naambiwa wiki ijayo watafika kwako Mheshimiwa Profesa.
Asante Mheshimiwa, tunaendelea.